Kazi kwa kupitia shughuli ambazo zinatekelezwa katika mpango huu wa Shule Bora ambao unatekelezwa katika halmashauri zote za mkoa wa Pwani. Kwa upande wa elimu ya msingi, zipo shughuli nyingi ambazo tumezifanya zikiwemo kutoa mafunzo kazini kwa walimu kwa kupitia MEWAKA, mafunzo endelevu ya walimu kazini, ambapo walimu wamefundishwa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, jinsi ya kuimarisha stadi hizo katika shule za msingi kwa wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la pili, pia ufundishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali. Pia mafunzo endelevu ya walimu kazini yametolewa kuhusu utengenezaji wa zana, kwa kuwa madarasa haya ya awali mpaka darasa la pili wanafunzi wanajifunza kikamilifu wakiwa na zana za kutosha. Tumeelekeza kwamba madarasa ya wanafunzi hawa yawe yanaongea, kwa maana kwamba yasheheni zana ambazo zitatumika katika ufundishaji na ujifunzaji. Pia tumesisitiza suala la chakula shuleni kama nyenzo mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanakuwa na utulivu wakiwa shuleni. Shule nyingi zinatoa chakula shuleni kwa sasa kama utekelezaji wa maazimio ambayo tulisainishana mikataba na walimu wote na watendaji wote wa elimu katika ngazi ya mkoa, halmashauri, kata hadi shuleni. Suala pia la usalama wa wanafunzi wawapo shuleni tumelizungumzia, kwani kama mnavyoona katika vyombo vya habari taarifa mbalimbali kuhusu ukatili wa wanafunzi, ukatili katika mashule, ukatili katika jamii. Tumesisitiza kwamba sisi tukiwa kama walimu tuhakikishe wanafunzi wanakuwa salama, shule inakuwa ni sehemu salama kwa wanafunzi. Shule hiyo ni sehemu ambayo mwanafunzi anatulia na kujifunza na sio kufanyiwa ukatili. Taratibu stahiki zifuatwe wakati wa utoaji wa adhabu kwa wanafunzi na sio kupiga wanafunzi kiholela. Pia tumezungumzia masuala ya ukamilishaji wa miundombinu ya shule ili wanafunzi wawe na sehemu nzuri ya kujifunzia na kufundishwa.
Leo niko hapa shule ya sekondari Bagamoyo kushiriki mafunzo ya uwasilishaji wa malengo ambayo halmashauri za mkoa wa Pwani zilijiwekea kupitia vikao vinavyoandaliwa na mkoa wa Pwani katika utekelezaji wa afua za elimu. Tumeweza kuona washiriki wako na ari kubwa, wako na mikakati mizuri na malengo mazuri katika utekelezaji. Kwa namna moja ama nyingine, kama tutaenda kutekeleza viashiria au afua hizi ambazo wameziwasilisha, ina maana tunaenda kuondoa changamoto ya elimu katika halmashauri, na sio tu katika halmashauri za mkoa wa Pwani, ina maana kwamba na viongozi wa halmashauri zingine wakitekeleza, ina maana changamoto ya utoro mashuleni tutaipunguza, kwa sababu tumeona wana mikakati ya chakula mashuleni ambacho kitawasaidia wanafunzi kuweza kubaki shuleni. Pia wana mikakati ya kupunguza utoro mashuleni na kuwabakisha watoto mashuleni. Pia wana mkakati wa kusoma, kuandika na kuhesabu, ili watoto wote anafika darasa la saba ajue kusoma, kuandika na kuhesabu na hata kumaliza elimu ya msingi akiwa anafahamu stadi za KK. Kwa hiyo nimefarijika sana, pia naupongeza mkoa wa Pwani kwa kuwa halmashauri zake zimeonyesha kwamba ni nini wamekipata na nini wanatakiwa kukifanya katika kuboresha elimu. Vile vile tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali hii miradi itekelezwe kwenye halmashauri zetu na mikoa yetu, kwa kuwa miradi hii inaenda kuleta mabadiliko chanya ya elimu. Ina maana tunatarajia kwamba watoto wote walioandikishwa darasa la awali na la kwanza watahudhuria masomo, tutapunguza utoro, tutafanya msawazo wa walimu, tutafanya maboresho ya elimu katika nyanja zote kuanzia miundombinu mpaka mazingira ya kujifunza na kufundishia.